Kesho asubuhi, na nimeongea asubuhi na Sheikh wa mkoa wa Rukwa, anasema anakuja. Ujumbe kutoka Tabora wamekuja watu 21, wamekuja watu 21 leo, lakini kesho ujumbe utakaoongozwa na Sheikh wa mkoa wa Tabora tunatarajia kupata ujumbe wa watu 15 kutoka mkoa wa Tabora. Kwa hiyo wamekuja si kwa jambo lingine ila kwa ajili ya kumsherehekea na kumtukuza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuwe na subira, tuendelee kuwa na subira. Watu wamekwishaanza kufahamiana tayari kabisa. Huyo anayesalimiana na ndugu yetu pale anaitwa Sheikh Zaid almaarufu Sky Master. Yeye huyu anashughulika na mambo haya ya kuchukua taarifa zote, na yeye yuko katika ofisi ya Mufti wa Tanzania, anachukua taarifa kutoka maeneo yote ya nchi yetu. Kwa hiyo bila kupoteza muda, sasa nimkaribishe Sheikh wa mkoa wa Mwanza, ndugu yangu, pacha wangu. Sheikh huyu wa mkoa wa Mwanza alishawahi kufika hapa tokea tukiwa katika msikiti wa zamani, na tulipohamia msikiti mpya alishawahi kuja mara moja katika msikiti wetu huu, na mimi nina historia naye kwa sababu shehe huyu tumetoka naye mbali. Kwanza tulikuwa wajumbe wa halmashauri kuu BAKWATA taifa wote kwa pamoja, yeye akiwa mteule wa Mheshimiwa Mufti na mimi nikiwa mwakilishi kutoka mkoa wa Katavi. Lakini shehe huyu tuna historia naye, na juzi nilipokuwa Kigoma nimeomba niingie kwenye ukoo wao, ingawa yeye ni mtu wa Kigoma, mimi mtu wa Katavi, lakini niingie kwenye ukoo wao kwa sababu ya historia yetu. Yeye wakati mimi nimeteuliwa kwa mara ya kwanza, aliyefuatia kuteuliwa ni yeye. Yaani katika nchi hii atasema mwenyewe, manake nikisema mimi wakati mwingine inaweza ikawa si vizuri. Nilianza mimi kuteuliwa kwanza katika mashehe wote wa nchi nzima, wa pili kuteuliwa aliteuliwa yeye. Sisi tumeteuliwa siku moja katika kikao kimoja, alafu baadaye ndio wakafuatia mashehe wengine kuteuliwa. Tumsalie Mtume. Ingawa tukisema haya kidogo huwa tunajipalia makaa, lakini lazima tuseme ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo na historia naye kubwa tu, amekuwa mtu wangu wa karibu na ni mtu ambaye tunashirikiana naye katika mambo mengi, ni kaka yangu ambaye tunashauriana naye mambo mengi. Mimi nikihitaji ushauri, mtu wa kwanza kuomba kwake ushauri ni kwake yeye, alafu ndio wengine wakufuatia, lakini kwanza nipate ushauri wake, kwa sababu yeye amenizidi kwa kila kitu. Anaongoza jiji la Mwanza. Juzi tumesikia takwimu, baada ya Dar es Salaam ni Mwanza. Kwa hiyo anaongoza jiji la Mwanza, jiji kubwa. Kwa hivyo ukihitaji ushauri, bwana, kuna jambo fulani fulani, wa kwanza kuwasiliana naye nawasiliana naye kwanza yeye, akinipa ushauri ndio nafanya au vingine. Kwa hiyo shehe, karibu karibu sana. Mimi sisi kama Wanakatavi tumefurahi sana kwa ujio wako, na mimi sijaamini, maanake kung'oa wewe ni kazi kubwa kutokana na mambo ulionayo. Takbiri! Wananchi tayari tumeshaleta, ndio maana tumeshinda. Kumbe mnajitambua. Sasa.